Perfect Addiction, upendo ulioishi na chuki kwenye kapu moja. Ndani ya gym alijulikana kama trainer mzoefu mwenye uwezo wa ajabu na wa kushangaza pia. Ndiyo, Sienna Lane ni mwanafunzi wa chuo mwenye medali ya ufundishaji ngumi kwenye mkono wake. Yeye sio mpiganaji, lakini jicho lake ni tactical iliyoshiba, yenye uwezo wa kujua hadi pigo linalofuata kutoka kwa mpinzani. Lakini ni nani huyo anayeweza kuishi kwa kuyaepuka mapenzi? Kama yakithubutu kugonga mlango wa maisha yake, ni nani huyo? Tukaambiwa hadithi yoyote yenye gaidi wa kutisha hainogi kama mapenzi sio kilainishi chake. Sienna alikuwa bora darasani, akawa bora pia ulingoni mbele ya anayemfundisha, kisha akadondoshwa na mapenzi kitandani. Jax, bondia mwenye tunzo na anayeheshimika ndani na nje ya ring, alisimama mbele ya Sienna kama msimamizi wake wa mazoezi, kisha akalala naye ndani ya shuka moja kwenye kushea mwili. Mapenzi yakaingia katikati ya push up na muda wa kujiandaa kwenda milimani kujenga pumzi. Nyakati ya kusubiriwa ulingoni kwa ajili ya pambano, Sienna na Jax na wao walianza na pambano lao nyumbani kabla ya kwenda kuburudisha mashabiki wana viingilio vyao. Ipo kauli inasema mbabe wa mapenzi ni yule ambaye amemshinda tu. Ndiyo, ni yule ambaye amemshinda tu. Hivyo basi, Sienna hakujua ukweli uliosimama baina ya mwanaume na mafanikio asiyoyatarajia. Jioni ya kumpongeza mpenzi wake kwa ushindi, alirudi akiwa na zawadi mkononi na kumkuta Jax, mpenzi wake wa maishani, akiwa kwenye kifua cha mdogo wake yeye mwenyewe. Ndiyo, Sienna hajasalitiwa na mpenzi wake tu, ilimuumiza kwa sababu huyu aliyemkuta akifurahia hizi hatua ni mdogo wake wa damu. Machozi hayakumsaidia kuufuta ukweli, ramani ya usaliti iliyojichora kwa wino wa damu. Macho yake hayakumdanganya, alikuwa ni Jax wake na mdogo wake Beth wakifanya mapenzi pale pale alipozoea kufanya yeye. Kwa Jax alikuwa ni zaidi ya mpenzi, rafiki na mtu wa karibu aliyemwamini kupitiliza. Hivyo tu basi, maisha yake yalisimama ili amhudumie alipoumia mguu na kutakiwa kubaki nje ya ulingo kwa muda. Ni yeye Sienna aliyeacha masomo ili awe karibu na Jax wake aliyempenda. Sasa nini kafanya hiki? Wanasema hatua ya kwanza ya kupona ugonjwa ni kukubali kuwa unaumwa. Kama yeye alikuwa wazi kwa Jax, basi leo amejua kuwa Jax ni application yenye password nyingi sana. Nini afanye Sienna? Ni kisasi. Ni yeye aliyemtengeneza Jax kuwa bora ulingoni na ni yeye atayemshusha kwenye listi ya walio bora pia. Ni hapo alipokuja Kaiden, mpinzani wa karibu wa Jax kwenye ukumbi wowote wa walevi wa ngumi. Sienna akamwambia ukweli Kaiden kuwa huwezi kumpiga Jax, labda akubali auziwe mbinu na yeye. Kaiden akaingia kwenye gym la Sienna, yalianza mafunzo, ukafuata ukaribu uliozaa mapenzi. Sienna akalitenda tena lile lile lililomfanya mchukie mpenzi wake wa mwanzo, akaingia mapenzini, kazini, ikazaliwa chuki ya ubinafsi. Kaiden anajua anapendwa, kumbe anatumiwa. Nani atete penzi hili jipya lisife? Kaiden asiyejua chochote, Jax aliomba msamaha akakataliwa, au Sienna mwenye kisasi bila kuchimba makaburi mawili? Majibu yote yapo kwenye filamu ya Perfect Addiction ya mwaka 2023. Kuipata filamu hii tuwasiliane kwa namba 0657772272. Imeandikwa na Kaisali Ali na kusomwa na Dizo Click.